Aondoke Manara, hana faida kwa Simba. Aondoke Manara, hana faida kwa Simba.
Umewekeza shilingi ngapi kwenye Simba? Anajimwaga, oh, mimi nimewekeza kwa Simba. Umewekeza shilingi ngapi? Simba wanachama ndio wamewekeza, sio wewe.
Hata mimi wangeniambia niende nikaongee pale ningeenda kuongea.
Kwa msemaji wa Simba?
Hata mimi.
Unaweza?
Inaweza.
Kabisa.
Inaweza kabisa.
Nafasi ya Ezekiel Kamwaga ingedondoka kwako.
Ingedondoka kwangu nikishukuru.
Tuachie Simba yetu, endelea kubaki kuwa shabiki.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Ya. Umepoa sana kwa sababu Haji Manara hayupo tena Simba kwa takriban miezi miwili hivi na nafasi yake imechukuliwa na Ezekiel Kamwaga.
Bora aondoke.
Manara? Kwa nini?
Aondoke aende akafanye mambo mengine sehemu nyingine.
Haji Manara.
Haji Manara. Hana kwanza yeye analipwa na Simba. Kwani analipa Simba? Yeye analipwa na Simba, yeye hailipi Simba. Ni bora aondoke, kwanza nashukuru mimi.
Haji Manara huyo.
Kuondoka huyo aondoke.
Amesimamishwa kwa takriban miezi miwili na nafasi yake imechukuliwa na Ezekiel Kamwaga.
Kama aondoke Manara, hana faida kwa Simba. Angeondoka Mo ningetetemeka. Kwa sababu ndio bosi. Yaani angeondoka Mo ningetetemeka. Sio Manara, Manara analipwa na Simba.
Na ukiangalia angalia unaambiwa kwamba Simba wamefanya makosa sana kumuondoa Haji Manara.
Hajafanya makosa. Wamefanya vizuri sana.
Ukiangalia wengine wanakuambia kwamba Simba wamekurupuka, Simba wamekurupuka kumuondoa Manara.
Hawajakurupuka, wamefanya tena, walichelewa. Walichelewa kumuondoa Haji Manara Simba. Ilibidi wamuondoe mapema sana.
Lakini ukiangalia mikiki mikiki ya Haji Manara na Ezekiel Kamwaga kama tayumba hivi.
Pale hakuna ugomvi. Pale ni kuongea tu. Pale ni kuongea, pale hakuna ugomvi pale, pale kuongea. Haji Manara alikuwa muongeaji tu. Basi.
Lakini Ezekiel Kamwaga inasemekana ni msemaji ambaye kapoa kweli kweli.
Hajapoa naye anafaa tu.
Chama kapoa.
Hata mimi wangeniambia niende nikaongee pale ningeenda kuongea.
Kwa msemaji wa Simba?
Hata mimi.
Unaweza?
Inaweza.
Kabisa.
Inaweza kabisa.
Nafasi ya Ezekiel Kamwaga ingedondoka kwako.
Ingedondoka kwangu nikishukuru. Niongee tu na napewa hata 700,000.
Manara alikataa 700,000.
Hiyo inatosha hiyo hiyo. Sino unaongea tu. Unaambia ongea haya, ongea haya basi.
Ukiangalia kwa haraka haraka Simba watapata madhara gani kumsimamisha Haji Manara?
Simba hana madhara yote. Simba hana madhara yote. Kilabu ya Simba itaendelea kama Simba.
Wewe Simba itateteleka.
Haiwezi kuteteleka, itakuwa iko tena iko vizuri zaidi.
Kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao maoni mengi zaidi ni kwamba Simba itateteleka kwa sababu miezi miwili Simba bila Manara.
Kwani Haji Manara alikuwa anailipa Simba?
Alikuwa ni msemaji ambaye alikuwa anahamasisha sana mpaka
hamna lolote. Simba watu wanaipenda kwa sababu inafanya vizuri. Ndio maana watu wanaipenda.
Kwa sababu Haji Manara alikuwa mhamasishaji.
Manara anacheza namba ngapi? Anacheza namba ngapi?
Haji Manara alikuwa anahamasisha wanachama na mashabiki wengi sana uwanjani.
Sio kweli. Hiyo habari sio ya kweli. Aondoke.
Kwa sababu Haji Manara hata mechi ikiisha alikuwa anazungumza, anacheza kabisa shamla shamla nyingi uwanjani na mashabiki wengi.
Anatengeneza mazingira ya maisha yake. Mjanja mjanja tu yule.
Haji Manara. Mzee, mmempoteza msemaji.
Hapana. Hatujampoteza.
Poteza msemaji mwenye maneno mengi kama Haji Manara, Simba lazima myumbe.
Ni maneno, hata mimi maneno ninayo. Maneno hata mimi ninayo.
Kuzungumza kabisa. Naambiwa kwamba Ezekiel Kamwaga Simba amempa mkataba wa miezi miwili. Je, hii kwa nini wasingempa mwaka? Wanamuogopa kitu gani ama kitu gani ambacho wamemuona akifiti kwake?
Mkataba inategemea mkataba bwana. Mkataba huwezi kukurupuka. Maelewano. Mkataba ukikurupuka unaweza kula kwako. Kwa hiyo walivyofanya hivyo sawa tu.
Sasa kwa nini wamempa miezi miwili? Wana mashaka gani sasa?
Lazima wa kwanza wamchunguze na yeye.
Walikuwa hawajamchunguza muda wote huo?
Wamchunguze, wakijua kama naye hafai aondoke.
Ezekiel Kamwaga.
Naye aondoke.
Miwili wanamchunguza chunguza. Yupo fiti kama Haji Manara wanamuweka.
Wanamweka.
Sawa sawa. Inasemekana mashabiki wa Simba sasa hivi mmepoa maeneo mengi sana hapa Msimbazi Kariakoo.
Kwamba tumepoa?
Si hamna Manara?
Sio kweli.
Sasa Manara ni nani? Angekuwa ameondoka hata Chama, mchezaji wetu Chama au Miquissone, tungepoa.
Sawa sawa.
Maana hao ndio wachezaji ambao tunawategemea.
Sawa sawa, labda neno lako la mwisho kwa mashabiki na wanachama wote wa Simba.
Mimi nasema hivi. Kwanza mashabiki wa Simba sasa hivi tumekuwa tuko wengi. Sawa? Kwa sababu timu inavyofanya vizuri na mashabiki wanakuwa wengi. So napenda timu. Mpaka watoto wadogo akizaliwa, kama mfano sasa hivi Simba miaka 4 mizima tunafanya vizuri sisi mpaka tumechukua kombe. Kwa hiyo mpaka hata mtoto aliyezaliwa sasa hivi yuko nursery, yuko yani chekechea, Simba ndio inayofanya vizuri. Sawa bana. Kwa hiyo Simba yuko juu tu.
Iwe msemaji haina msemaji.
Sawa. Tuzungumze na shabiki mwingine wa klabu ya Simba naye aweze kuzungumza machache kidogo kwa kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Simba miezi miwili bila Haji Manara. Bwana bro, mambo vipi?
Ni kweli kwamba Manara Haji kutoka ni vyema kwa sababu moja, si mtetezi wa haki katika klabu ya Simba.
Kwa sababu gani?
Sababu hivi yeye ni kiongozi ambaye ni ndumia kweli. Hatumuelewelewi kwamba yuko Simba au Yanga. Kwa sababu yeye alikuwa ni msemaji tu, kama msemaji kama hivi tunavyosema hivi. Unaona? Kwa hiyo kwenye chama la Simba, nani klabu ya Simba inajiwezesha kwa sababu tuna wachezaji wanaocheza vizuri, inafanya vizuri, sisi washabiki tunaipenda. Kwa hiyo Haji Manara hata akiondoka, msemaji mwingine anaweza kupatikana akasema yale alivyokuwa anasema kwa usahihi. Kwa hivyo ile ni ajira kama ajira zingine.
Naona jamaa hapa tayari kitu chekundu kinapepea. Bwana njoo mwanangu, njoo mwanangu, tuweze kuzungumza. Hii ndio mmemvua Haji Manara.
Hii hapa. Hii hapa. Hii ya Morrison aliyovaa hii. Morrison kavaa kichwa.
Oya oya oya.
Niambie.
Kawaida.
Kama kawa babu.
Mzee umetia uzi kichwani.
Nimetia uzi na ndoka.
Manara yupo Simba sasa.
Hata kama akiondoka kwa kwetu sisi bwana ni furaha tu. Hatuna shida.
Inasemekana kwamba mashabiki wa Simba mtammisi Haji Manara, miezi miwili hayupo Simba sasa.
Sio kumisi tu, yani kwamba sisi bwana kazi yetu sisi ni kutafuta tu kile ambacho tunakihitaji na chochote kitakachokuwepo sisi kwetu ni faida kwetu, sawa. Kwa kuondoka kwake kwamba kwetu sisi sio kero. Umeona kama amefanya makosa na yameonekana ni makosa, sisi hatumhitaji. Watapatikana wengine na wasemaji ni wapo, sawa, ni wapo wengi sana. Kwa hiyo shida.
Lakini kipita mitandaoni maoni yamekuwa mengi kwamba mashabiki wa Simba mmewacharukia viongozi wa Simba kwamba wamekurupuka kumuondoa Haji Manara.
Watu ambao haijui Simba, sawa, labda wanaweza kachagua kama hivyo kwa sababu mtu anakuwa anaangalia labda mtu mmoja mmoja, lakini sisi hatutazami mtu mmoja, sawa, hususan kwa timu kubwa kama Simba hatumwangalie Haji Manara peke yake, sawa. Watu wapo wengi, kwa watu tegemezi kwamba sisi sio watu hatujamtegemea Manara peke yake. Wapo wengi, ndio maana amekaa pale Simba, sawa. Ni msemaji kama wasemaji wengine, lakini wapo wengi watu wa kufanya vitu kama hivyo, ni wengi mno.
Sasa kwa nini uongozi wa Simba umempa Ezekiel Kamwaga miezi miwili?
Sasa hiyo hapo wameweka kwa sababu kwa muda mfupi labda pengine wana maandalizi mengine ya kumtafuta msemaji mwingine. Labda hivyo. Mimi naona hivyo.
Simba haitayumba kweli bila Manara?
Ni Simba juu.
Kuyumba?
Haiwezi kuyumba hata kidogo.
Kabisa.
Juu Simba, Simba shujaa, Simba bingwa.
Poteza Manara.
Manara haina shida. Kupotea kwake haina shida. Sisi tupo juu siku zote.
Haji Manara alifanya kosa gani hadi mpaka sasa hayupo Simba kwa muda wa miezi miwili?
Hiyo mpaka tunaenda kwamba labda tunaenda kucheza mchezo wa FA, sawa. Amestopisha labda kwamba kuna changamoto labda zimeonekana kwamba labda kuna makosa ambayo ameweza kuyafanya. Kwa hiyo hapo kwamba viongozi kumsimamisha hata kwenda sehemu, maana yake unajua kabisa bwana anakaa kwa chiza, yani wanamchunguza, sawa. Kumchunguza kwake kama wameona amefanya makosa mengi, acha aondoke.
Sawa, naona kuna jamaa anasema Simba itayumba, ngoja.
Aondoke Manara, hana faida kwa Simba. Aondoke Manara, hana faida kwa Simba.
Umewekeza shilingi ngapi kwa Simba? Anajimwaga, oh, mimi nimewekeza kwa Simba. Umewekeza shilingi ngapi? Simba wanachama ndo wamewekeza, sio wewe.
Hata mimi wangeniambia niende nikaongee pale ningeenda kuongea.
Kwa msemaji wa Simba?
Hata mimi.
Unaweza?
Inaweza.
Kabisa.
Inaweza kabisa.
Nafasi ya Ezekiel Kamwaga ingedondoka kwako.
Ingedondoka kwangu nikishukuru.
Tuachie Simba yetu, endelea kubaki kuwa shabiki.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.